Yenu kwa ajili ya kusoma ama kujifunza pamoja nami katika somo hili kuhusu makusudi ya Mungu. Mchana tulijifunza tukafikia sehemu fulani ya hatua na tukuimalizia, na sasa tunaingia katika hali ya pili ya kumalizia somo letu la msingi. Somo linasema kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kabla sijachimba zaidi, hebu tufunge pazia. Yeah. Sababu tunataa hapa. Na hilo pia funga. Yes. Ndugu Mlagwa, labda nikuulize swali. Bila shaka ulinisikia vizuri mchana. Nilisemaje kuhusu kusudi la Mungu juu ya maisha yako? Katika kitu, yani kitu gani ambacho ulikielewa?
Kitu ambacho nikielewa kikubwa katika maisha yangu ni kujua nipo hapa kwa ajili ya kusudio gani hapa duniani. Sijaja kama ajali, ila nimekuja kwa makusudio.
Umekuja kwa makusudio.
Ndio.
Kuna maana unajua, umeona umuhimu wa kujua kusudi lako.
Yeah.
Ndio eh?
Kabisa.
Okay, mpe Shayo. Shayo, umejifunza nini?
Ndio hiyo, yani kwamba kuijua kusudi langu ni nini, hasa ndoto yangu ni kitu gani ambacho ninachokikusudia mbele kwenye maisha yangu.
Katika maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo katika somo hili umejua kwamba unahitaji kujua kusudi lako.
Kabisa.
Je, hapo ulipo kusudi lako unalifahamu?
Nalifahamu.
Ni lipi?
Kusudi langu mimi.
Yaani kitu gani ambacho unajihisi kwamba wewe ni uko vile? Labda ni mhubiri wa Injili ama vinginevyo?
Ndio. Ni mhubiri.
Umejua ni mhubiri wa Injili.
Ndio.
Mungu atukuzwe. Mpe Kevin. Kevin, wewe umejifunza nini katika somo la mchana?
Nimejifunza mengi kama alivyosema ndugu zangu, lakini pointi ambayo nimeichukua ni moja, kwamba jinsi ya kujua kusudi langu, moja ya njia ni katika mambo ninayoyafanya, lile ambalo nitakuwa ninafanya kwa kupenda, ambalo nalipenda ni kabisa, nikilifanya ninalifanya hata kwa ubora, na watu wenyewe wananiambia bwana, hili mbona nalifanya vizuri sana. Inaweza ikawa ni kusudi miongoni mwa makusudio yangu ambayo napaswa kuwa nayo na kuwaendeleza. Hiyo point nilichukua sana.
Asante Vitaris.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika somo ulioleta hapo, mi binafsi imenitafakarisha kwamba kama Mungu ametuumba, maana yake anatujua makusudi hasa sisi tuna kusudi gani. Binafsi kila mtu ana makusudi yake kwa mtazamo wa kimaisha, maana labda kwa mtazamo wa kiulimwengu una mtazamo wako wa makusudi yako, lakini makusudi ambayo Mungu alitaka sisi tuwepo duniani, yeye mwenyewe ni kumtukuza yeye Mungu peke yake.
Okay.
Na ukiniuliza makusudi yangu ni nini, labda ukiendelea ndio nitakujua kujua zaidi.
Kwa hiyo hujajitambua bado?
Kujitambua kuna namna nyingi ya kujitambua.
Haya, ni mtu gani anasema kwamba somo hili lilikuwa ni geni kwake na anatamani kujua zaidi? Nyosha mkono. Watu wanne. Hebu mpe mic Frank hapa. Na kama uko kwenye mtandao una swali lako unaweza ukacomment kwenye message, nitaliona hapo na nitakujibu swali lako lolote lile ambalo kuhusiana na somo, lakini ndani ya mada hii tutakujibu. Soma. Sema.
Jambo la msingi ambalo limenifikirisha sana ni kwa sababu nimekuja kugundua kwamba elimu ya dunia na maarifa ambayo tunapata duniani yanatuondoa katika kusudi, na tunajikuta tumeambukia kwenye wanasema nini, unafuata mkumbo.
Unafuata mkumbo.
Yaani unaambiwa labda wewe ni daktari, ukisoma utakuwa hivi, ukifanya hivi, lakini kumbe kitu cha ndani ambacho kikifanya wewe kinakupatia amani na unajihisi ufahari, unakiacha. Kwa hiyo unakuta umeenda kwa sababu ni utaratibu au ushawekwa tayari. Kwa hiyo unaenda kule bila wewe kujua kusudi lako ni lipi. Ndio ile unakuta mtu ana maisha mazuri, ana kazi nzuri, lakini bado amani ya moyo hana, hafikirie ule ufahari wa ile kazi alionayo. Kwa hiyo elimu na mfumo wa dunia.
Daktari unakuta baada ya kufanya operation ya kichwani unafanya mguuni, si ndio?
Na kitu kingine nimeona ni kwamba madaktari, tuseme madaktari na wasomi wengi.
Amani, njoo. Endelea tu.
Wasomi wengi.
Hii tena nafikiri ikae kwa huku kunipige kwa hivyo.
unakuta ana elimu kubwa na mali nyingi. Lakini ni mlevi.
Ndio.
Yaani kuna kitu ukimuuliza yeye binafsi, ukimfuata kwenye maisha yake ambayo ni personal life.
Angalia huku, haya.
Endelea, endelea, wakati narekebisha tu hapa.
Personal life ukimuuliza kiundani atakwambia mimi bwana 1 2 3, licha ya hichi nilicho nacho lakini bado moyo wangu hauna amani.
Ndio.
Kwa hiyo nina shauku ya kutaka kujua ndani zaidi kwamba hii mifumo kwa nini inatuharibia kujua kusudi letu.
Asante.
Nataka pia nijue hicho kitu kwa sababu nimegundua mifumo ya dunia ni kutuondoa kwenye kusudi.
Nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kujua zaidi kuhusu kusudi lako binafsi.
Yeah.
Asante. Hebu mpe pale bibi. Mama yangu pale. Yeye kwa bibi yangu ni mama yangu. Maana na umri wa mama yangu. Sawa, shusha. Mama yangu karibu.
Asante. Yaani mimi nilichokipata leo ni kile ulichozungumza kuhusu wazazi. Nikajikuta kumbe nimebeba lawama kubwa. Sikuipata elimu hii mapema, huenda vijana wangu, wajukuu, nimekuwa sababu ya shida na tabu nyingi wanazozipitia kwa sasa. Sikuwa mama ninayeomba kuwaombea watoto wangu, kumbe mimi nina jukumu kubwa la kubeba ndoto zao na kuwatengenezea mazingira ya kukamilisha mwelekeo wa maisha yao. Nimeligundua hilo leo.
Na unataka kujua zaidi.
Amina.
Mungu apewe sifa. Kuna mwingine anataka kusema jambo? Nataka kusema jambo, mpe kijana. Alafu tuendelee. Ni kitu gani ambacho umejifunza? Umesema kwamba ulikuwa hujui haya mambo eh? Sasa ndio umejua leo. Karibu.
Kwa kitu nilichokijua leo kwamba kwa upande wa kutambua njozi au karama ulionayo, ni kweli, yani mimi ni sehemu nyingi ambapo kusema ukweli nilizopita hawakulifahamu jina langu, walikuwa wananiita mchungaji mchungaji. Lakini mimi asilimia kubwa nikiwa na soma neno au nikiwa najifunza na mtu yani napata furaha fulani ambapo napojifunza. Lakini sikuwahi kuweza kuibezi na hicho kitu kwamba kama watu wananiita hivi kwa nini nisifuatilie hii? Lakini sikubezi. Lakini kwa leo kutokana na fundisho hili kidogo limenifundisha kitu kwamba inatakiwa kitu unachokifanya kwa furaha uweze kukifanyia kazi. Asante.
Mungu akubariki. Mpe msomaji mic. Sasa mpe na Method amenyosha mkono. Nimpe pendeleo. Karibu Method.
Asante. Mimi nimejifunza. Kwanza unaweza kumuomba Mungu akakwambia, na mtu pia anaweza akakwambia. Sasa mimi swali linakuja. Zamani kuna watu walikuwa wanaomba tu kawaida. Unaona, na wengine walikuwa hata pengine hawamjui Mungu kabisa. Lakini Mungu alipokuwa akiwaita alikuwa anatoa sauti moja kwa moja wanasikia. Aidha kwa kutokea jambo fulani au kwa kuwaotesha kabisa kabisa live, na wanajua kabisa hapa ni Mungu amesema. Sasa kwa nini siku hizi sauti ya Mungu hatuisikilizi direct? Labda pengine kwa sababu ya uovu au kuna nini hapo? Maana ukisoma kwenye manabii wengine walikuwa wanatokewa kabisa kwa ishara, wanaambiwa kwamba mimi nimekuita ufanye 1 2 3, hiyo kazi unayoifanya sio. Sasa kwa nini hiyo haitendeki? Pengine labda mpaka watumike, labda watumishi, tusipate sauti moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
Labda kujibu la haraka ni kwamba labda haitendeki kwako. Tuko pamoja mpaka hapo? So usipime kwa kiwango chako na kiwango cha wengine. Sababu kuna watu wengine ndani ya Biblia hawakupata sauti ya moja kwa moja, kama Sauli. Yeye akaitwa tu kutiwa mafuta. Au Daudi mwenyewe anashangaa tu mtu anakuja from nowhere ana mafuta ya pembe ya mizeituni anamtia kichwani mwake. Ambaye umekuwa mfalme wa nini? Wa Israel. Hata leo anaweza kaja mtu Method akakwambia bwana wewe ni mtu fulani. Sasa kwa sababu tumelelewa katika familia ambazo ni za miungu miungu, familia ambazo hazikueleweka. Una huyu jamaa huyu vipi huyu? Lakini sauti ya Mungu hapo ni sawa. Sio kama amepunguza hiyo sauti. Mungu atukuzwe. Kwa sababu wewe sauti ziko. Kuna watu Mungu anawaita leo moja kwa moja, wengine Mungu anawatumia mtu. Ila sauti zake mara nyingi tunapishana nazo. Kwa mfano, mtu mmoja anaitwa Samuel katika Biblia. Alikuwa kwa Eli kuhani mkuu. Mungu anamuita Samuel usiku katika ndoto. Samueli, Samueli. Samueli aliitika naam au alienda kwa Eli?
Alienda kwa Eli.
Hicho kisa mnakifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo akaenda kwa Eli akasema, mzee unaniita? Yesu mimi sijakuita. Akalala, Akaitwa mara ya pili, mara ya tatu kaenda kwa Eli. Eli akamwambia, akajua hii sauti si ya kawaida. Akamwambia ni Bwana anamuita. Sema ukiitwa sema mimi hapa. Sasa kuna sauti zinatuita, tunajua ni Masawe anatuita. Kuna sauti zinatuita, unajua ni mtu fulani anakuita. Kumbe Mungu anasema na Masawe au na nani anakuita katika wajibu. Na wote hapa tumeshaitwa katika namna tofauti, lakini hatukutambua kwa wakati. Kwa hili somo ambalo linakuja leo linakuja kwa makusudi. Ni sauti ya Mungu kwamba wewe ujue uko hapa unafanya nini na umetoka wapi na unaenda wapi wapi. Nimeona unataka kusema jambo pale.
Naam, ni kweli unachokisema. Ndio maana Mungu anasema kwa mtu kwa mara tatu au zaidi. Inawezekana pia kuleta haya masomo yapo kwa sababu fulani tupate kujua pia.
Ndio.
Kwa sababu pasipokuwepo mafundisho mtu hawezi kuelewa. Ndio maana hata Eli alipozoezwa aliweza kumsaidia Samueli kwamba ni sauti ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo hata wewe inawezekana umeitwa kufundisha wengine tupate kujua. Inawezekana tumeitwa bila kujitambua, ila umeitwa tena kutukumbusha kama tumeitiwa nini.
Asante sana. Naomba nimpe msomaji. Je, Method huko nimekujibu? Asante, mpe mic msomaji. Sasa naomba kwa sababu tuna muda mchache tuweze kupitia mawili matatu. Kwa hiyo wale ambao wako online tunawakaribisha sana katika kujifunza pamoja nasi somo hili. Mara nyingi unaona kule tunachambua masuala ya vita na vitu kama hivyo. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya mbalimbali ya kijamii. Sasa pia hapa nasimama kama mhubiri na mwalimu katika eneo hili. Sasa katika pande hii nitawapitisha kidogo niwakumbushe watoto wetu tuwanyamazishe. Tumeona kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Wale ambao tulikuwa hapa, sijui hapa inaonekana? Haionekani? Wewe niwekee vizuri, ni zoom. Hapo sawa eh? Yusufu, Musa, Daudi, Esther, Yeremia pamoja na Paulo na Koreshi na Bwana Yesu. Hawa tuliwachukua kama kielelezo cha kwanza, si hao peke yao. Kwenye maandiko matakatifu wako wengi. Wapo kina Yohana Mbatizaji. Yeye alijikuta na wito kamili. Kwa mfano tu hapa niwaambie tu, mfano Yohana mama yake asingesimama katika kusudi, tungekuwa na Yohana Mbatizaji leo? Tusingekuwa naye, si ndio eh? Kwa maana mama ana wajibu, ama mzazi hasa mwanamke ndo mwalimu wa kwanza wa mtoto. Kwa mwanamke akikosa akihepa majukumu yake ya kuwa mwalimu wa kwanza, familia inaanza kupata kilema kuanzia tumboni. Mtoto anapaswa kulelewa kuanzia akiwa tumboni, si wakati amezaliwa. Kwa mfano tu, angalia tu hoja ya Samueli pamoja na Samson pamoja na Yohana Mbatizaji. Si Mungu alitoa instruction kwamba mama yao asinywe nini? Mvinyo na vitu kadha wa kadha. Je, unafikiri kwamba haya maagizo ni kwa ajili ya watu hao watu watatu? Ina maana mvinyo una asali, hata kiasili tu kwa afya, mvinyo una alcohol. Ukichukua ile alcohol ukitoa ukampa paka na kufa pale pale, au mbwa. Kwa hiyo ukiangalia leo Wayahudi, hawa Wayahudi ambao tunaona leo, ingawa tunaona ni waasi na nini na kadhalika, tunawaita majina mengi, lakini kwenye swala la mimba ya mama, Myahudi hana mchezo. Myahudi amgombezi mkewe wakati ni mjamzito, hata kama amenuna. Na mtoto anapigiwa ile kinanda toka mdogo akiwa tumboni. Wanasema kinanda kina boost nini? Ufahamu. Na kuna vyakula ambao anapewa, kuna samaki, lakini hawali vichwa wao. Sijui kwa nini hawali vichwa, nipo katika utafiti zaidi. Kwa hiyo kuna vyakula ambao anamlisha mama toka akiwa tumboni. Yule maana inajulikana kabisa kile ambacho anakula mama ndicho mtoto anakula tumboni, si ndio? Mimi si mtaalamu wa masuala ya afya, lakini naelewa hicho. Maana mtoto anakula kupitia njia ya kitovu. Kwa maana mtoto anaanza kulishwa na kulelewa kitabia akiwa tumboni, hata kumsemea maneno mazuri. Hata leo kuna mababa leo wanazaa watoto, vitoto vimekasirika. Kwa nini? Unakuta baba alikuwa anagonga mama, anapiga mama, anamsemea maneno ya uchungu. Kwa hiyo mama anapata hisia za uchungu zinaingia kwa mtoto. Leo unakuta leo kuna watoto wa kiume hawapatani na baba zao, maana baba zao walikuwa ni wakorofi, hawana malezi.
Hawashirikiani na mama yao kulea mtoto. Kwa hiyo mtoto hawezi kuwa na maaba na baba yake. Kwa hiyo malezi yanaanza ukiwa mtoto, ukiwa mdogo. Mimi kidogo kwa wanangu nimejaribu kufanya hiyo experience ya ukiwa wadogo tumboni. Bwana asifiwe. Na nimeona mapenzi nao na mimi. Yaani kuna mahaba makubwa kati yangu na wao. Kwa hata kama hujafanya vile akiwa tumboni, unapaswa kufanya mapenzi na watoto wako. Mapenzi yanachangia ufahamu wa mtoto, yanaboosti akili na uwezo wa nani? Wa mtoto. Mtoto asiyependwa mara nyingi akili yake haiwi vizuri. Uongo kweli? Haiwi vizuri. Kwa hapo wa baba, moja ya malezi ya mtoto ni kuangalia, kushirikiana na mama toka akiwa mtoto mdogo. Sasa ukiangalia hawa wote, muangalie Yusufu. Ingawa mzee Yakobo alionyesha mapenzi sana kwa Yusufu, ambaye jambo si zuri watu wengine hata chuki, lakini mapenzi ya Yakobo kumpenda Yusufu, Yusufu amekuwa akiwa ana uchungu kama wenzake. Uongo kweli? Inakuwa tu hivyo. Sasa hawa ni wingu tu la nyuma la mashahidi ambao wameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi. Hebu nisomee maandiko haya msomaji. Warumi 15 mstari wa 4.
Warumi 15
mstari wa 4
anasema, Warumi 15:4 anasema hivi: Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kuwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
inasemaje? Kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa ndio, Kumbe sasa hawa katika wingu la mashahidi hawa wazee wetu wa imani, mambo yao yameandikwa ili yatufundishe sisi tupate matumaini.
sisi
Bwana asifiwe. Sasa naomba tuende pale tulipoishia asubuhi. Tulisema kwamba usiishi bila nini? Direction. Tafuta destiny yako, yani kusudi lako. Lazima ifike mahali useme this is my destiny. Ukifika hatua hiyo, rafiki yangu, utaona mnyororo unafunguka. Sisemi kwamba utakuwa unaweza kuwa usiwaze kuwa na ile maisha fulani ambayo unafikiria utakuwa nayo kwa watu kama watu wengine. Kwanza hiyo ondoa. Unapaswa kupata eneo lako ambalo litafurahisha na kuburudisha maisha yako. Tuko pamoja eh? Ukiwa na amani. Sasa naomba turudie hapa, maana tulisema kwa haraka asubuhi namna ya kugundua nini kusudi lako. Sasa naomba sasa tukae vizuri, tulisoma asubuhi kwa haraka. Msikilizaji wangu popote pale nisikilize kwa utulivu. Destiny yako ambayo ni kusudi, sawa eh? Mwito au kazi, ni kusudi au mwito au kazi maalum unayoitoa maishani. Mara nyingi haitoki kwa siku moja, hutambulika taratibu kupitia Mungu, vipawa, majaribu na nafasi unazokutana nazo. Moja. Sasa ili uweze kuzijua, moja, umuulize nani? Mungu kwa maombi. Kuna mtu hapo unakuta kama umesema mimi sijui. Frank, unajua destiny yako? Au ubao unaruka ruka? Shayo akasema yeye anaifahamu destiny yake. Hiyo nimesema tu. Cha kwanza, kama hujui, muulize nani? Mungu kwa maombi. Nisomee Yeremia 33 mstari wa 3.
Yeremia 33:3.
Ndio. Inasemaje?
Anasema hivi. Katika kitabu cha Yeremia 33:3.
Ndio.
Anasema, niite nami nitakuitikia.
Niite nami nitakuitikia.
Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Nitakuonyesha mambo magumu usio nini?
Usiyoyajua.
Kwa ina maana kitu maonyesho ambayo Mungu anakuonyesha Bwana Shayo ni tofauti anayonionyesha mimi. Kwa yale usiyoyajua ambayo ni magumu ukiyaona, inawezekana kwangu mimi nishaona kama hayo ni mepesi kwangu, lakini kwako kwa nini magumu? Ndio maana leo manabii kila mmoja ana ladha yake na maono yake tofauti tofauti, lakini kwa kila mmoja wake kwake ni kusudi kubwa katika maisha yake. Sasa kusudi lako haliwezi kulingana na mtu mwingine. Kwa hiyo omba Bwana, umuulize Bwana, kusudi langu ni nini? Usiwe na mambo marefu. Kusudi langu ni nini? Hebu nisomee kitabu kile cha Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Nyakati wa pili.
Nyakati wa kwanza. Huyu mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi alizaliwa katika familia ya kimaskini sana. Bila shaka wengi tumetokea katika umaskini. Lakini Yabesi hakulizika, akaomba Mungu amtoe katika umaskini. Soma
Nyakati wa kwanza 2:10.
Nyakati wa kwanza 4 mstari wa 9 mpaka 10. Si hii nimeandika hapo mbele?
Anasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
Nasemaje? Naye Yabesi akawa mwenye heshima kuliko nduguze,
na mamaye akamwita jina lake Yabesi.
Ndio.
Akasema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Tulia kidogo. Na maana leo kuna majina ambayo yametokana na maisha ambayo tumezaliwa, si ndio? Sasa mtu anaitwa Matatizo. Kwa hiyo mama yake alimzaa akiwa na nini?
Na huzuni.
Na matatizo. Kwa hiyo Yabesi naye alizaliwa katika hali ngumu, akaitwa Yabesi. Kwa hiyo ukichukua jina la Biblia tu ukasema ni jina la kibiblia, kuna majina mengine pia usichukue. Maana ni nini? Huzuni. Kwa hiyo familia ilikuwa ni duni. Yabesi akamuomba Mungu. Endelea.
Anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu.
Yabesi akamlingana Mungu Wa Israeli.
wa Israeli. Akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungalininda na uovu, ili usiwe kwangu huzuni yangu.
ndio, ndio, ndio,
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Mungu akamjalia hayo aliyofanyaje?
Yaomba.
Alafu kumbuka ombi lake pia anaomba kwamba alindwe na nini? Na uovu, si ndio?
Ndio.
Mara nyingi leo tunatamani fursa Lakini moyoni mwetu tunawaza nikipata leo kiasi fulani cha pesa au nikiwa na nini nitafanya nini? Uongo kweli? Mwingine unawaza baa nzima zitanijua Si ndio Sijui wanawake warembo watanielewa. Yaani una makusudi, lakini Yabesi anaomba kwamba Mungu amlinde na uovu. Anatanguliza kuomba hitaji lake ambalo limemkuta. Yabesi alikuwa anaona kwamba anataka kuwa na maisha, sababu kwao aliona maisha ni magumu sana. Kwa akataka kuwa na maisha nini? Mazuri, lakini anaomba alindwe na uovu. Kwa nini? Alijua kabisa atapokuwa na maisha mazuri, uovu kuingia ni kama mkuki. Ni kweli? Pesa simeandikwa ni jawabu la mambo yote. Maana ukiwa na pesa utafanya kila kitu. Zamani wazee walikuwa wanatuambia someni, ukipata mambo maisha haya wanawake sijui nini utayapata mbele kwa mbele. Yaani wazee wetu walikuwa wanatufundisha tuwe wauni. Nilikuwa nashangaa hata leo nimekuwa mtu mzima na nilikuwa nasema mzee, sauti za baba yangu ananiambia kwamba nitapata yote, nitapata wanawake wazuri. Sasa kwa nini nisipate mke mzuri wanawake? Sasa ina maana Mungu leo hatupi kwa sababu hata wazazi wetu walikuwa wanatukusudia mabaya. Tuko pamoja? Hawakutuweka katika msingi mzuri. Na ukiona mtu leo anakuwa na mali nyingi na anafanya vitu vya ovyo, sometimes lazima ujiulize kwamba hizi mali kazitoa wapi. Mbili, angalia kipawa chako cha nini? Cha asili. Kuna vitu unafanya kwa urahisi kuliko wengine. Kufundisha, kuongoza, kuandika, kuponya, biashara, ubunifu, kuhamasisha. Hivi vitu utajiangalia mwenyewe. Sawa? Kuna mtu unajikuta unapenda biashara, uongo kweli? Yaani unajisikia wewe, yaani nikipata mtu akinipa 100,000 hapa, yaani una machungu hii biashara hii, nikipata shilingi 100,000 hapa watanielewa. Na kweli ukipata 100,000 hiyo, unajikuta mtu anafanya biashara kwa uchungu na ni baili kwenye ile 100,000 yake. Anaangalia faida na kadhalika, lakini mtu unampa 100,000, kwanza anavunja 10,000 na kula chips mayai na kuku. Si ndio? Yaani mwingine yeye anatamani hata haombe dua asile mwezi mzima ili azalishe ile pesa. Tuko pamoja? Sasa unajua huyu msimfanya biashara. Kuna wengine unaomba mtaji, mnampa mtaji lakini unaona huyu simfanya nini? Biashara. Watu wenye hekima unamwangalia huyu mtu hawezi biashara. Kuna watu wengine ni wabunifu. Kuna mtu juzi alinipigia simu, mtumishi, nataka nibuni kitu fulani, naomba unisaidie mawazo. Yaani ana mawazo ya kibunifu bunifu tu, umeelewa? Sasa mtu wa hivyo ukimuongezea nguvu ndio inakuwa ni kusudi lake. Kuna wengine anapenda kuponya. Kwa mfano mzee wetu, mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa yule ni mkemia. Ana bachelor mambo ya chemistry. Ni mkemia, lakini toka namuona wakati na mentor, najua wengi mimi nimewa mentor hawa humu katika habari njema Kama walikuwa ni wafunzi nikiwa mentor. Nilikuwa namwambia wakati bado ni yeye anatafuta ajira kama wengine, nikamwambia wewe umekuwa ni mkemia lakini nakuona wewe ni mwalimu wa afya. Hakuamini. Nikamwambia hebu anza kufundisha. Mara ya kwanza namwambia fundisha sehemu fulani, alitoka jasho mpaka kwenye kucha. Akachanganyikiwa, akasema mimi siwezi. Nikamwambia sasa hapo sasa ndio mwanzo wako. Hebu niambieni sasa hivi mnamuonaje? Si ana confidence, ana madini mengi, ana vitu vingi, kwa sababu na hilo ndio eneo kila siku namwambia, na kweli ameanza kulifanyia kazi. Na hatimaye kuna siku hiyo kazi ya ajira ya ukemisi kwa atakuja kuiacha. Sababu ndio ukitibu watu, ndio yani kama unatibu watu, ukitibu watu utakufa njaa. Acha wale matapeli ambao wanachukua vitunguu saumu vitatu na limao mbili, anakuambia milioni 1.
Tunaongelea mtu ambaye anatibu. Unajua unaweza ukatibu mtu hata ukamtibu kwa mambo machache tu, si ndio? Na yule mtu akasema, Bwana, kwa kuwa umenifanyia jambo hili, mimi nakupa nyumba yangu hii, si ndio? Bwana asifiwe. Mambo mje kuyaona hayo. Kuna rafiki yangu alitibu mtoto wa Abudi. Mtoto wa Abudi ametibu mpaka Marekani, Japan, imeshindikana. Alimtibu jamaa akampa gari na mtaji mkubwa. Ingawa jamaa alipopewa vile mzigo wa kutosha akatusaliti na mwisho akafa na ukimwi. Ndio maana Yabesi aliomba, Mungu unikinge na nini? Baraka inaweza ikaja kwako ikawa huzuni badala ya baraka. Uongo kweli? Ikakuua kabisa. Ndio maana Mungu anataka uchume kidogo kidogo kwa kujua kusudi lako. Na leo vijana wengi wanavamia, wanataka mali, wanawaza kupata billion of shillings, million of shillings, maana wamekuwa ni wezi. Taifa letu limekuwa na majizi na majambazi. Leo tunawalaumu leo viongozi wanaiba, Lakini nakuhakikishia hata mimi na wewe tukipata hiyo nafasi tutakuwa wezi wale wale. Na maana sisi pia ni wezi watarajiwa, kwa sababu tujapata nafasi. Tutakujua hicho kitu, jipime kwa nafasi uko nayo. Kama nafasi uko nayo si mwaminifu katika hiyo nafasi, ina maana siku ukiwa waziri mkuu, ukiwa waziri au mbunge, utakuwa mwizi. Habari ya jioni. Unajua inaingia kama msumari. Utakuwa mwizi. Oh, huyu ni mwizi mwizi. Hao walikuwa wana malezi kama sisi. Kwa hiyo taifa hili liweze kupata taifa liweze kuendelea, lazima tupate mapinduzi ya kifikra. Na msingi wote wa mapinduzi, rafiki zangu, je niwaambie, ni elimu. Fundisho ndio linakufanya kuwa mtu wa namna gani. Leo kwa tunabomoa mambo ya chakula hapa, si ndio? Tunapambana na watu kwenye mjadala. Ni kwa sababu ya fundisho tangulizi. Kwa fundisho tangulizi ndio chakula cha roho. Unaumbika kwa chakula unachokula kama maembe, ndizi, mchele, ugali. Unatengeneza mwili. Na pia roho yako inaumbika kwa mafundi ya kiroho. Kwa hiyo fundisho lolote ni roho, liwe la kisayansi, liwe la kibiblia, liwe vyote vile, maana ni kitu ambacho ukioni kwa macho, kwa kina shape fikra zako. Kwa duniani leo tunagombana kwa ideology, mafundisho. Sasa leo kwenye makusudi, tukijua kusudi letu ni mojawapo ni mtaji wa kanisa, mtaji bora wa kanisa, na pia ni mtaji bora wa taifa letu. Angalia kipawa chako cha asili. Nimeshasema mara nyingi kusudi huanzia kwenye kipawa. Ukisoma Warumi 12:6, tuna kalama mbalimbali. Tuendelee. Tatu, angalia ni nini kinagusa moyo wako au kinaugusa moyo wako. Ni jambo gani ukiliona unasikia mzigo wa kulibadilisha? Ama umaskini, mambo ya vijana wanaopotea, ama swala la injili, ama haki, ama elimu, ama familia. Humu humu ndani. Na ningeomba viongozi ambao mnakuwa humu ndani, msichague mtu kuwa kiongozi au katika huduma fulani kama mjaona ana kitu. Tuko pamoja? Mtakuwa mnachagua mapooza. Tunamchagua mtu kwa sababu tumeona kwa huyu tutafaidi kitu. Tuko pamoja? Mkono mtupu fanyaje? Nataka tufungue fikra zetu katika maisha yetu ili tuendelee. Usifanye mazoea. Yaani usimzoee Masawe, usimzoee Shayo. Vipawa havizoeleki. Ukizoea kipawa utapitwa na vitu vingi. Utamwona yule mtu, tuko sawa tu. Mwisho wa siku atafaidika na wengine, wewe utafanyaje? Hautamfaidi. Kuwa kama Elisha kwa Elia. Bwana asifiwe. Yaani alimng'ang'ania Elia mpaka akapata kipawa. Na zaidi, mnajua Elisha alipata nguvu zaidi ya Elisha. Sio mnakijua? Alipata maradufu, alipata koti la Elia na akapata kile kipawa ambacho amejifunza kwa nani? Kwa Elia. Ndio maana Elisha akafanya vitu vya ajabu, wonders. Kama naeleweka? Tusizoe vipawa. Kwa tumchague mtu tuangalie hapa tunapata hasara ama tunapata nini? Na kama leo mataifa yetu ya Afrika yangekuwa yanajali hizo vipawa, wenzetu kidogo wa China wanajali. Hawana Mungu. Sawa? Wala hawana Biblia. Lakini wanaishi kibiblia. Mjiona katika ile Warumi sura ya pili, sema kuna watu ambao hawajapewa Taurati, lakini kwa akili zao zimefanyika nini? Taurati. Na waliopewa Taurati hawaishiki. Kwa nini? Mchina anaangalia kipawa cha mtoto, kipaji cha mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo wanampeleka mtoto kuwa fundi kwa sababu wameona ufundi ndani yake. Sisi huku fundi unampeleka sio kuwa nesi, Polisi unapewa kuwa daktari. Ni mkali mkali tu, wewe njoo hapa wewe, sindano unachoma ovyo ovyo tu. Sababu huyo si daktari, ni askari. Tuko pamoja? Sasa leo mataifa yetu ya Afrika yapo tu tunaishi kwa connection. Ukiona taifa linaishi kwa connection, hujua hamna kitu, hakuna future. Ukiona kanisa linaishi kwa connection, kwamba tunamweka kuwa mzee wa kanisa, mwinjilisti kwa sababu tu ni mjomba wangu, sijui ni mdogo wangu na kadhalika. Ndio maana ili kanisa pia liendelee, tuondoe dhana kwamba mtu anasomea kuwa mchungaji. Tuko pamoja? Bali tumpe mtu nafasi kwa sababu ana roho ya nini? Ya Mungu ya kichungaji. Ana roho ya kiinjilisti, ana roho ya ualimu. Yaani tunampa mtu nafasi katika eneo lake. Si mtu akasomee afanye hiyo kazi. Kusoma si mbaya, lakini kasome ukiwa na hiyo roho. Tuko pamoja? Wewe ni uenda ni una roho ya kiinjilisti, uenda kusoma, unakaa na wainjilisti waliopita juu yako, Unajifunza kwao kwa sababu wao unakuwa sasa unaboresha, unanoa chuma, unoa chuma. Angalia mlango unaofunguka. 4, Mungu huonyesha kusudi, nimeneka kusudi ni makosa, kupitia fursa, yani opportunities, nafasi ya kazi, fursa ya huduma, watu wanakuita, milango inayofunguka bila kulazimisha. Ambao ukisoma Ufunuo 3:8, nimeweka mbele yako mlango uliofunaje, uliofanyaje? Kwa Mungu ametufungulia mlango. Je, niwaambie habari njema. Kuna watu hapa msingejua kuwa nyinyi ni wahubiri kabla mjafika hapa. Uongo kweli? Huenda mko mna roho ya uhubiri, si ndio? Lakini hamkujua kama mna roho ya nini? Ya kuhubiri. Lakini kuna unapokuja katika sehemu unakuta kuna fursa inatanua kile ambacho uko nacho ama inakuonyesha kile ambacho uko nacho ndani yako. Kwa leo nimesikiza hubiri leo la mtumishi Vitaris. Vitaris yule wa miaka ile na wa leo ni sawa. Leo anatokomea. Ana very confidence. Bwana asifiwe. Kwa ina maana ukiona sehemu haukui, hiyo si sehemu salama. Sehemu inatakiwa iwe ije ikufunue kile ambacho uko nacho, ikipanue na kukutanua. 5, angalia vita unavyovipitia. Wakati mwingine sehemu unayoshambuliwa sana ndiyo eneo la nini? Destiny yako. Mfano Joseph alipigwa vita kwenye leadership tuliona. Daudi alipigwa vita kwenye ufalme. Shetani hushambulia kile kilicho na thamani. Yaani ukiona shayo upate changamoto, ujue kile ambacho uko nacho hakina nini? Thamani. Watu wanashambulia chenye nini? Thamani. Watu wanafuata chenye nini? Thamani. Inzi hufuata nini? Kwenye usafi utamkuta inzi, sababu si eneo lake. Kwenye maua utakuta inzi, sababu si eneo lake. Utakuta kuna nini? Kuna nyuki. Kwa hiyo kila kitu kinafuata, unafuatwa kulingana na kile ulichonacho. Leo hata hapa wadada zetu wengi wanakuta, wanaona wanavyofuatwa na wanaume, wanajua wao wanapendwa. Pia angalia kwa nini wananifuata, alafu unaangalia mwanaume huyu sura yake tu haeleweki, huyu si wa kuoa. Anakufuata nini? Ina maana kuna vitu umevivaa anaviona kwa sasa, anakufuata ili afanye kile anachokitaka kwake. Tuko pamoja? Na kwa hiyo thamani unapimwa kulingana na kile ulichonacho. Kuna watu leo ukiwaambia elimu yako wanakuweka katika ardhi fulani. Uongo kweli? Ndio maana mfunge nini? Mdomo. Msijifanye tu unaongea sana. Usijifanye wewe ni mkweli kupita nini? Yes. Sometimes unaweza ukapoteza nafasi kwa sababu ya mdomo wako. Anasema hata mpumbavu akinyamaza onekana nini? Ana hekima. Usifunue kinywa chako. Ukifunua funua pap. Si kwamba kuna kuongea sana, sawa? Kuongea sana inategemea unaongea nini. Hata msivi naongea sana, lakini unategemea unaongea nini. Usifungue fungue. Na kuna watu, na katika ili utimize makusudi yako rafiki zangu, lazima uangalie watu wa kutembea nao. Vunja urafiki na watu wasiokuwa na nini na maana katika maisha yako. Yaani mambo wewe mshikaji wangu, mshikaji wangu, siku kusema semaga hivyo Vitakupotezea muda kama una ndoto. Kaa na watu wenye future. Sisemi usio uwe mbaguzi, usiwapende. Wapende. Kwani kila mtu lazima aje kwako? Eti Method. Mtaa mzima kila mtu aje kwako? Kuna watu tunakaa mtaani na tujue kutembeleana. Wala waweze kuingia kwa mtu, si ndio? Kwa ina maana kila kitu weka viwango na mkomo. Kuna watu lazima utengeneze na watu ambao utafaidi. Si sehemu usiwe mnyonyaji wa kubagua, na maanisha kwamba katika kusudi lako ili isonge mbele, tafuta watu wa kuegemea kusudi.
lako. Hata yule anayekuombea ni mtu bora katika maisha yako. Tuko pamoja? Yaani usikae bila faida. Usipoteze muda, ukomboe wakati. Yesu alikuwa akae mitaani ovyo ovyo. Kwani Yesu alikuwa anapiga piga stori za ovyo ovyo? Kwa hivyo sasa tuendelee. Sikiliza ushuhuda wa nini? Wa watu. Watu wengi wanaweza kuona kitu ndani yako kabla hujakiona. Una kipawa cha kuongea, unaongoza vizuri, una hekima, maneno yanayojirudia kutoka kwa watu makini yanaweza kuwa clue. Makini, watu makini, si ovyo ovyo. Watu nini? Unajua sasa huyu mtu anachokiniambia, aniambii kwa matakwa yake. Ananiambia kwa faida ya kitu changu binafsi, ama kazi wide, kuna kazi ya Mungu, ama faida ya kitaifa. Hata serikali inapokuwa ina select watu, jua serikali ina mambo mengi ya, kuna watu ambao ndani ya serikali wako ovyo na kuna watu ambao wako makini. Sawa sawa, eh? Kuna sekta ambazo hawaingizi mtu wa nini? Wa ovyo. Wana select, wanaangalia huyu mtu kweli huyu, kweli huyu katokea wapi huyu. Wanakuchunguza, ndio unaingia kwenye sekta fulani. Hawaingii mtu ovyo ovyo. Wewe pia lazima pia tusiwe mtu ovyo ovyo. Saba, angalia unafanya nini kwa furaha hata bila kulipwa. Kile ambacho unakifanya, unajua hata leo, ndio maana leo kuna watu ni wanapenda, wananiambia mtumishi, tutamani tuwe wainjilisti, tuwe wahubiri kama wewe na kama wengine. Lakini nikimwangalia huyu mtu namuona si mhubiri. Maana mhubiri hasubiri kupewa nafasi, afanyeje? Hahubiri. Mhubiri ni automatic. Yaani ni mhubiri. Kwa ina maana ukimpa nafasi ni kama umemwongezea mbawa, ni kama simba. Simba si ni mwindaji? Hebu niambie, simba unamwongezea mabawa polini. Kina nyumbu utapata tabu sana. Kina nyamela ambaye anapiga pembe atatuliwa mgongoni pap, anamalizwa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo mwinjilisti ukimwongezea vitendea kazi, kama alikuwa anapiga nyumba kwa nyumba ukampa gari au pikipiki, inakuwaje? Sina chalaza. Ehe, sasa hiyo ndio iko hivyo. Unafanya wewe unajisikia kufanya hivyo. Nane, jifunze historia yako. Hivi ndio niulize swali. Frank, wewe ushaandika historia yako katika maisha yako? Yaani wewe unajua kabisa la saba mwaka gani ulimaliza wewe, tarehe ngapi? Unaona sasa? Ndio maana wazee wetu waga waandike historia. Tumekuwa katika mama, unyewe unajua historia ya babu yako alikufa na miaka mingapi? Yaani shida ya Afrika ni hiyo. Afrika iandike nini? Historia. Sisi tunaishi tu ovyo ovyo. Madam tumekula miogo pamoja na maziwa mgando, kuisha habari. Na huko nyewe Wasukuma si ndio hayo? Nenda Usukumani huko nilitandikwa kalanga za kutosha na pamoja sijui na nini nini, uji, kalanga, uji na viazi. Nikajua nimemaliza. Baadaye naletewa wali maharage. Nasema mama si nishakula. Sema ile ilikuwa ni kufungua kinywa. Tuko pamoja? Sasa mtu mwenye makusudi unapaswa kula kidogo na kufikiria zaidi. Kwa hiyo historia, kama ulikuwa haujaandika historia yako, anza le. Historia yako itakuonyesha ulifanya nini nyuma. Leo kuna mambo yanatokea Wambura, hujui yanatokea, unaweza kupambana na maombi na kadhalika, mpaka sasa sometimes unachukia imani baba Mungu yupo pamoja nao, kumbe ni wewe ulikorofisha mambo huko nyuma, ulitenda mambo ya ovyo. Sasa leo yanakukuta. Unajua msamaha ufute makosa, si mnaelewa? Na nitaonyesha mfano hapo. Msamaha ufute makosa. Yaani Mungu ameweka nature, sheria za maumbile. Ukivunja sheria ya maumbile, janga litatokea. Kwa mfano tu, unaona hii miti unaidharau, eh? Ukikata miti inakuwaje? Joto, mvua inyeshi, na matokeo ni nini? Jangwa, si ndio? Kwa sababu umevunja sheria nini? Ya asili. Sasa unapiga magoti, Mungu tuondolee jangwa. Jangwa litaisha. Kama maombi yalikuwa yanaondoa jangwa, Warabuni sikuwa na nini? Na jangwa. Ina maana walivunja sheria nini? Ya asili. Kwa hiyo ukivunja sheria ya asili litakukuta jambo. Unaweza ukaupata ukimwi katika usherati, baadaye ukamwamini Kristo ukasamehewa dhambi zako. Lakini ukimwi ufanyeje? Nakufa na ukimwi tu, na wewe ni mwinjilisti, unahubiri, unatoa pepo. Sasa huko tutaenda, hiyo tutaikuta chini. Jifunze historia, unaangalia historia, mimi nimetoka wapi? Huko nyuma nimefanya nini? Na pia nilikuwa na vitu gani nao vipenda. Amsha, usichelewe. Kuna mwanzo baada ya uharibifu. Mwanzo baada ya nini? Uharibifu. Tulijifunza kwa Musa, aliharibu miaka, alipoteza miaka 40 Misri, akapoteza miaka 40 kwa baba mkwe. Kwa miaka 80 Musa amepoteza.
Akaitwa na miaka 80 tena akaitika. Miaka 40 ndo akatumika kwa nani? Kwa Mungu. Ila miaka 80 kaipoteza. Tuko pamoja eh? Kwa ina maana unaweza ukaanza upya, lakini utaanza na makovu. Utaanza na makovu na vilio. Tenga 9, tenga muda wa nini? Wa ukimya. Tafakari, kuwa na muda wako maalum. Si kila muda uwe na marafiki, si kila muda uwe na familia. Tenga. Yesu alikuwa na wanafunzi wale wengi, lakini muda mwingine anajiiba, anaenda wapi? Mlimani kufanyaje? Hivi kwani kwa anapiga tu magoti anaomba usiku kucha? Kuna muda wa kutafakari. Lazima utafakari, mimi niko nafanya nini hapa? Mimi ni nani? Huko nyuma nimeharibu, nianze upya. Anza kidogo. 10. Destiny haiji kama movie kubwa mara moja. Anza kuhubiri watu watano kama ni mtu unataka kuhubiri. Anza biashara ndogo, anza kuandika posti, anza kusaidia mtu mmoja. Luka 16:10, aliye mwaminifu katika hilo lilo dogo atakuwa mwaminifu katika nini? Anza na kidogo, tafute mambo makubwa. Dalili umeanza kutambua destiny yako, kusudi lako. Moja, unapata amani ukifanya hilo jambo. Hivi nyie muoni kwamba kuna kazi unaifanya lakini unaumia moyo? Unaifanya sema, hii kazi nitapata wapi kazi nyingine? Yaani unafanya kazi lakini haikupi amani, inakupa mateso, unawaza kutafuta kazi nyingine, mwisho tu kazi nyingine uipate, unazeekea kwenye maumivu. Maana leo wengi wanastafu, baada ya kustafu ugonjwa wa moyo, pressure na kifo. Uongo kweli? Lakini mtu mwenye kusudi hafi. Sisemi hutakufa, yani unakufa kwa kutimiza ndoto yako hata kama umeishi miaka 40. Makusudi hayafi. Maana kusudi ukiliishi kusudi, ukifa kusudi linafanyaje? Linaendelea kuwapo. Mambo yako yanakoma kama uliishi pasipo nini? Kusudi. Leo nani anaitwa Sauli? Sauli amekoma kwa sababu alivunja makusudi. Lakini Daudi anaishi aishi. Leo tunamsoma Daudi. Pili, unahisi umeumbwa kwa hilo. Yaani utajikuta tu kama jambo lako liko nalo ni kama uumbaji wako, ni kama tabia yako, ni kama mkono wako. Kusudi ni pati, ni kiungo. Tuko pamoja? Ni kiungo ambacho Mungu amekuumba nacho. Tatu, watu wanafaidika kupitia wewe. Kusudi linazalisha. Nne, unakuwa kadiri unavyoendelea. Yaani ukiwa na kusudi haurudi wapi? Nyuma. Unasonga wapi? Ukiona unarudi nyuma, yaani wewe badala ya kwenda mbele unarudi nyuma, kaka geuka, dada geuka, huko unakoelekea si kwa. Tano, mlango unaendelea kufanyaje? Kufunguka hatua. Kwa nini? Maana Mungu si dhalimu kwamba anakupa kazi au kitu, anakupa kazi au kitu alafu unarudi nyuma. Kwa mfano, tumeona hii miti yote, tunaona hii miti, kila mtu na kazi yake. Ushaona mwembe unazaa chungwa, tuko pamoja eh? Na vinaenda kwa utaratibu na sheria, kuna misimu. Kwa hiyo kila kitu kina kazi yake ambacho kina dumu nacho. Mambo yanayoweza kuharibu destiny yako, yani mambo yanayoweza kuharibu kusudi lako. Tujifunze kwa Sauli, tujifunze kwa kibiblia. Sasa hapa naomba uangalie na uzingatie hili kwa makini. Sio kama kuna mtu nimemwacha nyuma atauliza swali. Sauli alianguka kwa sababu gani? Tukumbuke kwamba Sauli aliitwa na nani? Sana Mungu. Alikuwa ni tall man. Wakati kwenye kusanyiko pale walimuona ni mrefu, watu wote wanamfikia mabegani mwake. Watu wakasema huyu kweli anafaa kuwa nani? Mfalme wetu. Akatiwa mafuta akawa mfalme. Na kweli alikuwa na nguvu na mvuto. Aka miaka 25 akitawala Israel. Miaka mingapi? Na alitawala miaka 40 Sauli, kama mnajua 40 years. Lakini ile miaka kwenye miaka 20 pale akakutwa mtu mwingine anachaguliwa kuchukua nafasi yake, naye akiwa mfalme. Rafiki yangu, leo kusudi uko nalo si lako peke yako. Mungu anakupa kitu kwa manufaa yake. Akiona hauenendi sawa sawa na lile kusudi, anakunyang'anya, anampa jirani yako. Shangaa jamaa anainuka tu. Wewe unakuwa wapi? Chini. Unaanza wivu, unaanza masolo. Kama ni huduma ya kanisa unang'ang'ania. Unasema mimi nilianzisha, usiwe? Unaanza migogoro kwa sababu wewe kuna kitu umekiacha nyuma. Sasa huyu Sauli, kitu ambacho alikuwa na kusudi la kuwa mfalme, si ndio? Tunakubaliana?
Mungu alimuita kuwa nani? Mfalme wa Israeli kutoka kabila la Benjamin. Moja, alianguka kwenye kusudi ama hakutimiza makusudi ambayo ako nayo kwa moja, kutotii sauti ya nani? Nisomee Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana hauzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ndio. Je,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ufiri na vinyago.
Asante. Kuna maana kumbe mtu akiwa na kusudi unapaswa fanyeje? Utii. Kumbe kutotii ni kama uchawi, eh?
Ndio.
Unaweza kusema mfanye mchawi, kumbe ni mchawi. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo kutotii sauti ya Mungu. Mungu anapokupa kusudi anataka utii sauti yake. B, Sauli aliogopa watu. Ukisema mstari wa 24 hiyo 15, Nabii Samuel anamwambia Sauli, usitoe dhabihu mpaka nifanyeje? Nije. Sauli anaangalia mwanajeshi ya Kifilisti anakuja mbele, anapata wasiwasi, Samuel anachelewa, akaamua kutoa dhabihu, na yeye si nabii ama kuhani. Hilo jambo likamfanya haonekane mtu wa ovyo, sababu nabii anamwakilisha nani? Mungu. Na Mungu anamwambia subiri. Yeye akapata uoga, oh, niliona maadui wananikaribia nikaamua nikutoa dhabihu. Sasa wao maadui unaweza kuwashinda pasipo Mungu. Kwa hiyo mara nyingi ule kuogopa watu. Yaani unataka kufanya mambo kwa kuogopa nani? Watu. Watu wakuone, Bwana Frank. Upasi kuogopa nani? Mtu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtegemea nani? Ni 17 ngapi? 5. Yeremia. Amelaaniwa mtegemea nani? Kwa hiyo tunapaswa sauti ya kwanza iwe nani? Mungu. Unasikia pale mama? Unasikia dada pale? Hata kwa mume wako mwambie sauti ya kwanza nani? Kwani mwanaume akikuta, tumeambiwa umtii mwanaume wako, si ndio? Si imeandikwa hivyo, umtii kwa kila jambo. Hilo neno kila jambo wanaume tumeliteka. Sasa leo kuna wanaume wengine wa ovyo, anataka kwenda kinyume cha ndoa. Sasa kwa sababu umeambiwa umtike kila jambo, ufanye hicho kitendo. Si imeandikwa kwenye Biblia? Kwa hiyo unamtii kwa kila jambo. Jambo lipi? Kila jambo ambalo Bwana akasema, Bwana akalisema. Si lile mume akafanyaje? Kasema. Yaani unamtii mume katika Bwana, si ndio imeandikwa hivyo? Bwana asifiwe. Sasa wanawake ungekuwa na huo msimamo, wanaume tungenyooka. Wanaume wanaogopa mwanamke mwenye msimamo. Uongo kweli? Yule mwanamke ambaye ukimletea maneno anakugeukia namna hii, anatikisa macho, amekaza macho, anakuambia we Frank koma. Kesho yake utasogea hapo. Utakuja na nyimbo za ndoa, si za uzinzi te. Si ndio hivyo? Lakini tu unasogelewa macho inakuwa kama yule mwanamke wa Mithali 7. Macho ya mwanamke yanasema mwanamke malaya, udondoza nini? Umande. Yaani maana yake unalegeza nini? Macho. Mara uangalie chini, umwangalie juu, uangalie pembeni. Kijana mzinzi akiona hivyo anasema yes. Lakini ukikaza macho, au siwe? Na hata usimpe muda wa kumsikia. Kama hata kuongea na wewe, haje nyumbani haongee mbele ya kaka zako na baba zako. Si ana nia nzuri? Haje hapo. Kwa nini akuite chemba kwenye kona kona, kwenye miti, kwenye pembeni za ukuta? Anataka nini huyo? Ogopa tapeli huyo. Na leo wanawake wangekuwa wanatufukuza hivyo, leo tusingekuwa tuna mimba za ajabu ajabu. Leo mababa tunalea wajukuu wasioeleweka. Vijukuu vitukutu, kumbe kibaba kilikuwa ni kinalaana cha kuto. Babu unahangaika na kijukuu kitukutu. Alafu leo unatupia mama. Mama ameshawalea, mmekuwa watu wazima, eh? Baada ya kumwachia nafasi na nyie mnazaa, mnamtupia vitoto. Vinasumbua. Alafu huko mjini huko unaishi, unasema nakula bata. Utachukua laana. Utaenda kuombewa sana, lakini ufanyeje? Haufanikiwi. Usiogope watu. Si kiburi. Nini?
Alitafuta utukufu wake mwenyewe, hakuwa na haja ya kutubu. Hata alipoambiwa kuhusu hii ni dhambi, hakutubu. Kiburi. Kiburi kinatangulia nini? Maanguko. Usiwe na kiburi, kuwa mwepesi. Usijione umefika juu. Bwana asifiwe. Mimi niko hapa lakini bado najifunza pia kupitia nyinyi. Bwana asifiwe. Ndio maisha yangu nimeyaweka. Najifunza kila siku. D, kukosa subira. Aliharakisha sadaka badala ya nini? Ya kungoja. Subira. Unapata kidogo mashida za hapa na pale, unaanza kuwaza Mungu kaniacha, nimetengwa. Pia katika maisha yako usiwaze nani atanisaidia. Usimweke mtu huyu atakuja kufanyaje? Na mara nyingi leo tumeangushwa na watu wa hivyo. Uongo kweli? Kwenye harusi yangu najua nafikiri jamaa ile jamaa na kile kitambi kile hapa nasikose 200 hapa. Si ndio? Yaani umejiwekea kabisa fikra. Mwisho wa siku mwenye kitambi unamuona yule mwenye bapa ndio anakupa hela fulani. Kwa hiyo usiweke matarajio. Wewe ishi kwamba kama aishivyo Bwana nitaoa, hata kama vile nzi anavyoanguka kwenye mafuta. Uswe nitaoa na Mungu atanisimamisha. Wewe hujui ni nani atakuja kukusukuma. Na yule ambaye ulikuwa unamfikiria atakuja kukusukuma, asipokuja usimuone ni adui. Bwana asifiwe. Huenda huyo hakutumwa kuwa katika eneo hilo katika wakati huo, atakuja kwa wakati mwingine katika eneo fulani. Kwa usiweke kiwango ukamwekea mtu huyu mwisho wake. Usiweke katika maisha yako, wala usidharau mtu yeyote, hata yule mtoto usidharau katika maisha yako. Alifanyaje? Alikataliwa baada ya mambo yote hayo. Hebu nisomee andiko hilo. Samueli wa kwanza 13 mstari wa 13 mpaka 14. Huyu mwisho wa siku ukiwa na kusudi lako haina maana Mungu hawezi kukukataa. Tuko pamoja? Ukivunja vile vigezo vya sauti yake, Mungu atakukataa. Soma.
Anasema Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu.
ndio. Umefanya upumbavu.
Anasema hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru.
ndio
Kwa maana Bwana angalikufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Waisraeli milele.
Ndio.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu.
Hautadumu.
Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake.
Asante. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu anatafuta mtu anayependeza moyo Kwa la cha kwanza ndugu zangu, tuupendeze moyo wa nani?
wake.
Wa Mungu. Pendeza moyo wa Mungu. Alafu ni kwa siri moja. Hakuna mwanadamu, hakuna nani ambaye anaweza kukuinua. Tuko pamoja? Hata baba yako na mama yako. Ambaye anaweza kukuinua ni nani? Mungu tu. Na anakuinua kupitia vile anavyotaka yeye. Kuna watu baba zao wamewatupa na mama zao, lakini leo wameinuka. Uongo kweli? Wazazi ni njia, watahukumiwa kwa nafasi yao ambao waliichezea. Sasa tumejifunza hapa kwa Samuel, kwa Sauli, si ndio? Mambo ambayo yanaweza kawa kusudi. Sauli hakutubu, akawa na kiburi, akaachwa. Sasa naomba tujifunze kwa Samson pia hapa. Samson alikuwa na makusudi toka mdogo, toka hajazaliwa, lakini alivunja makusudi yake, lakini mwisho kidogo yeye alirekebisha, lakini alirekebisha akiwa kipofu. Samson. Moja ya kitu ambacho Samson ambaye alikuwa ni mnaziri wa Bwana, alikuwa ni mtu mwenye nguvu katika wakati ule. Mnafahamu? Aliua Wafilisti 1000 na taya la nini? La punda. Hivi unajua watu 1000 si mchezo? Hivi 1000 mnaichukulia kawaida? Unajua sasa hivi leo watu wawili tu wa kung'ang'ania. Sinajua ni jambo zito sana hilo. Na wale walikuwa ni wanajeshi. Lakini yeye akagonga watu 1000. Alikuwa ni mtu hatari sana. Kwa hiyo watu paka wakaanza kupeleleza huyu jamaa nguvu zake ziko vipi? Ni mtu wa namna gani huyu mtu mwenye nguvu mengi kiasi hicho? Kwanza alingoa lango la Gaza. Hii Gaza haijagongwa kuanzia tu leo. Hii Gaza ina visa vingi vya kugongwa tu. Samson huyu mtu wa Mungu aliingia Gaza kutafuta malaya. Sawa? Akalala huko na malaya. Na Mungu ni wajabu sana. Vitu vingine Mungu anavifanya kwa utukufu wake, si kwa ajili yako wewe. Anajua kabisa watu wanajua mtaani wewe ni mtu wa mwinjilisti huyu, mhubiri huyu, anapata utukufu. Alafu umefanya mambo ya ovyo, Mungu anaenda kukuokoa kwa ajili anusuru jina lake, si kwa sababu yako wewe. Sasa ukijiona yani nimefanya kitu lakini bado nimeokoka, eh?
Unaenda kufanya kingine, unanasika tu. Tuko pamoja? Samson alipotoka pale akafanya kingine kikamkuta. Sikia vizuri. Tamaa ya wanawake. Akati yuko pale Gaza, Wafilisti wakamzunguka wengi tu. Usiku akaamka katika mazingira ambayo usiomuona, akangoa, kwa amefunga geti. Unajua miji ya zamani ilikuwa ina geti. Ni geti la chuma ambalo linafungwa na farasi wanne. Hivi mnafahamu nguvu za farasi nyinyi? Nani ashaona farasi karibu? Wewe pekee yako, wote hatujaona farasi wawili tu. Wewe mlago ushaona? Ulimuonaje alivyo mkubwa? Tena alivyo mfupi hivi. Wewe mpaka ubebe ndio ukalishe juu ya farasi. Farasi ni mkubwa na ana nguvu. Uongo kweli? Sasa yule farasi ndo ana wewe, kuna ile geti watu walikuwa wanaume hawezi kulifunga. Inabidi uweke farasi wanne, huku wawili huku wafunge lile geti au kulifungua. Mwanaume usiku wa manane akaamka akangoa nini? Geti zima na makome wake, afu akaweka begani. Na kuishia begani tu akapandisha juu ya mlima kwamba sasa ngoja nipandishe huko msilitoe. Sasa jamaa wanaamka na kama tu ameongoa geti tumfuate nyuma yake kweli huyu? Ndiko mlimani geti. Hiyo ni nguvu ya kawaida hiyo. Lakini mtu mwenye nguvu kama Samson, mwenye kusudi makubwa, akaja akaangushwa na Delila. Si maajabu? Tamaa ya wanawake. Waamuzi 16 mstari wa 4. Hebu nisomee andiko hilo.
Anasema ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Akampenda mwanamke, si kwa ndoa, tamaa. Kwa hiyo mwanamke akaenda akaangusha jitu kubwa ambalo watu 1000, maelfu ya watu walishindwa kuliangusha. Lakini akaangushwa na jitu na kabinti kadogo kwenye macho ya kulembua. B, kufanya mchezo na kipawa chake. Hivi mnanifahamu vizuri? Alikuwa na nguvu za ajabu lakini hakutunza hekima. Alivunja nadhiri za mnaziri. Unajua mnaziri alikuwa anatakiwa asinywe zile nywele. Alikuwa ameambiwa na asinywe divai ama mvinyo. Lakini Samson kwenye harusi alikunywa nini? Alikunywa mvinyo. Na hapaswi kuoa mwanamke asiyeamini. Kwa hiyo alifanya mchezo na kipawa chake. Rafiki zangu, kipawa ambao uko nacho ambacho ndio kusudi la maisha yako, ndio kitakulisha wewe, kitalisha familia yako, usicheze na kipawa hicho. Maana kikianguka, kikiguswa, kukirejesha ni machozi. Unaweza kukirejesha kwa kifo chako. Si kufichua siri yake kwa mtu asiye nini sahihi. Alimwambia Delila chanzo cha nguvu zake. Waamuzi 16 mstari wa 17.
Anasema ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Ndio.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Tosha. Rafiki zangu, jana niwaambie. Nilisema hivi, chagua watu wakali. Chagua nini? Yaani chagua watu wa maisha. Bwana asifiwe. Chagua nini? Usiwe na mazoea. Akatoa siri za kusudi. Yaani nikwambie, wakati unapambana na makusudi ya maisha yako, makusudi kile ambacho ni kidogo ulicho nacho kifiche ndani ya moyo wako na Mungu. Bwana asifiwe. Aba wale watu wenye hekima na busara ambao wameshuhudiwa na Roho. Sawa sawa, eh? Wameshuhudiwa na nani? Kama vile kina Paulo. Yaani watu ambao wameshuhudiwa na Roho, ambao wamekomaa kiroho, ambao wanajua wanataka watu wengine wafanikiwe. Watu wa hivyo ambao wameshuhudiwa. Maana maandiko yanasema kwamba wale waongozao vema wanastahili nini? Heshima maradufu, maana wanawaombea usiku na mchana. Bwana asifiwe. Yaani mtu ambaye anapiga magoti kukuombea uweze kufanikiwa ni wachache katika dunia hii, nawaambia. Huyo unaweza ukashare, ila si kila mtu ukashare. D, kujiamini kupita nini? Kiasi. Usijiamini kupita nini? Jiamini katika Bwana. 16:20.
Anasema Kisha akasema Samson, Wafilisti wanakuja.
Waamuzi. Ndio.
Akamkamata katika usingizi wake.
Akaamka katika usingizi wake.
Anasema kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Ndio.
Akaamka katika usingizi wake, akasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha.
Hakujua Bwana amemwacha. Kutoa siri, akajitapa, akakamatika.
Rafiki zangu, kuwa mpo. Tunafahamu kuna watu wengine wanajifanyia kwamba hawana kitu lakini wana nini? Tunafahamu watu hivyo. Yaani unamuona huyu unamdharau, ingia kwake sasa. Unaona haya. Na uko umetamba kweli kweli eh? Umejitamba, unaingia pale kwake unakuta huyu mtu ndio yule nilikuwa namuona pale. Au sio? Na ulikuwa umesheka maneno ya ajabu ajabu, unaanza kuogopa hata kuomba msaada kwa sababu ulikuwa una maneno ya kutamba ovyo. Kwa hiyo unapaswa kuwa mwenye busara, kuwa kimya, kuwa humble, kuwa humble boy. Na maisha ni haya haya, usimtambie mtu na usije ukajionyesha kwamba wewe una kitu. Huko una nini? Hauna kitu. Kuwa humble, kuwa mtu flexible na Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Mungu ananyanyua mtu ambaye ni amejishusha na anamshusha anayefanyaje? Anayejikweza. Sasa lakini baada ya kuanguka tuna watu wawili, tuna Samson na nani? Na Sauli, si ndio? Sauli hakutubu mpaka mwisho. Ila Samson baada ya kutobolewa macho, Samson akaamua kuanza upya. Unaweza kuanza upya baada ya nini? Ya anguko. Usikate tamaa. Kama ushaanguka unaweza ukaanza upya. Ukisoma Waamuzi 18 mstari wa 28, 16 28 mpaka 30, Samson akamwita Bwana naye Mungu akampa nguvu tena. Akamwita nani? Wakati ametobolewa macho, wakati kusudi lako limetoboka. Yaani wewe hauna mwelekeo na unajua kabisa nilishaliharibu na hili ni kusudi la nani? Lakini namna ya kutoka hapo nimeshaharibu, jamii imenidharau. Yaani nimeharibu jamii, hainielewi, familia hainielewi. Tuko pamoja? Mke hanielewi. Unaanza hapo wa kumkimbilia ni yule aliyekupa nini? Kusudi. Mungu nisamee, mimi ni mwenye nini? Mdhambi. Lakini hata akikusamee, atarejesha kusudi lako, ataliamsha, lakini matokeo ya lile kosa yafanyaje? Hivi ukibaka katika jamii baadaye ukatubu, jamii itakuamini? Watakuacha watoto wake kwamba huyu sasa ameokoka, tumpe watoto wetu alale nao? Hautaaminika. Hiyo ni moja ya jeraha ambayo umefanyaje? Umelipata. Ndio maana yule nani anaitwa Yusufu alimwambia mke wa Potifera, kwa nini nifanye uovu huu? Nimkosee nani? Mungu. Akatoroka. Maana alijua hapo tu siku akifumaniwa ni kifo tu. Na tunamsahau leo, tusingemjua Yusufu tena. Sasa Samson maskini akaamua sasa, maana kusudi la Samson ilikuwa ni nipi? Si kuangamiza Wafilisti, kuwapunguza nguvu zao. Akaamua, Mungu sasa sina macho, naomba nife na hawa wasiotahiriwa. Mungu akamsikia na akaua Wafilisti 3,000 kwenye lile jengo ambao kwa na mzee yake. 3,000. Aliua wengi kuliko ambao alipokuwa hai. Kwa leo Samson tunamsoma tofauti, aliharibu lakini mwisho wake ulikuwa nini? Mzuri. Samson dakika ngapi? 10? 15. Sauli alianza vizuri, si ndio? Akamaliza nini? Kwa toba ukigundua umevuruga, hebu tumwangalie Daudi kidogo. Daudi alichaguliwa na nani? Na Mungu, si ndio? Mungu alimtia nini? Tumeona kule kuna kusudi kama mfalme. Lakini Daudi alivyopandishwa kusudi lake limetimia. Maana Daudi aliwindwa na Sauli miaka kama 10 na kitu. Sawa sawa eh? Anawindwa kuuawa. Ilifika mahali Daudi mpaka akawaza, hivi mafuta ndio pakwa? Hivi kweli nimepakwa mafuta haya? Alilia. Akasema baba yangu na mama yangu wameniacha, au sio? Akasema Bwana hataniacha. Ndipo wazazi wake na ndugu zake na waliochoka wenye madeni wakamfuata Daudi pangoni. Si unafuatwa na wenye hela? Yaani yeye anaziki kwenye pango, analia, anashangaa, wanakuja wenye madeni. Wanakuja waliokataliwa. Si utachoka na wewe? Yaani unaangalia hivi, sasa mimi naziki. Huyu tena anakuja tena analia, huyu tena analia. Akaona sasa hii balaa, lakini akukata tamaa. Akaja na fikra njema kwamba hao wanaokuja akawafanya kuwa wanajeshi. Bwana asifiwe. Akawanoa wakawa jeshi lenye machungu, kwamba tunapigana kwa njaa ili baadaye tushibe. Tuko pamoja? Na tunataka jeshi la hivyo, kwamba watu ambao wana kiu ya haki, wanatamani watu wahubiriwe habari njema, wanatamani watu nao waje wakae humu ndani wasikilize maneno ya Mungu, Na ukienda kwenye uinjilisti namna hiyo utapata matokeo. Lakini ukienda kwa fashion tu kwamba naenda kutimiza wajibu, kuna uinjilisti hapo. Kwa Daudi akapanda cheo na wale kina Yoabu waliochoka, kina Uria Muhiti. Lakini mwisho wa siku Uria Muhiti ambaye alipambana na Daudi alikuwa amechoka, akawa na mke mrembo, mke nini? Mrembo. Katika mashujaa 30 wa Daudi wenye nguvu, walikuwa wanaua simba, wanaua majitu, kina Uria Muhiti. Na Uria Muhiti hakuwa Myahudi, alikuwa ni Muhiti ambaye amemwamini nani? Bwana. Na baba yake na Bathsheba alikuwa pia si Myahudi. Bathsheba alikuwa pia ni Muhiti, na mjomba wake anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli ndio alimwozesha Daudi na nili Muhiti yule Uria Muhiti yule binti. Na Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa nani? Wa Daudi. Kwa mshauri wa Daudi, Daudi anachukua binti yake, anamnyang'anya mume wake ambaye ni jemedari wake, hana mzini, anampa mimba, alafu anamuua. Ni dhambi kidogo hiyo. Na wote wameanza safari hii moja kwenye ziki na shida, wakiwindwa na Sauli, mwisho anampola mke wake. Alafu anamwambia Yoabu. Yoabu naye alikuwa ni muovu, sababu alikuwa ni mpo wa Daudi. Maana mama yake Daudi, dada yake Daudi ndio mama yake nani? Yoabu, dada yake. Akamwambia mpange huyu jamaa kwenye safu ya mbele. Vita vikiwa vikali, piga tarumbeta, rudisha majeshi nyuma, yeye aangukiwe na Wafilisti. Ndani ya kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ndani ya nini? Yaani mtu ndani ya kanisa anamuwazia mke wako kumtamani. Allah. Ndio maana ndani ya kanisa hili sitaruhusu kwamba ukiwa mke wa mtu utaka kuongea na mtu humu ndani, muongee wazi wa, usimtie. Ndoa ina wivu sana, tunafahamu eh? Si mnakaa kando. Si unamwambia shemeji nimekumisi. Shemeji umemisi. Unataka kuleta kitu gani hapo? Usiwe? Kama mchungaji wa kanisa hili tuko pamoja eh? Lazima tuweke mipaka. Bwana asifiwe. Mimi nimeingia ndani ya kanisa hili la Sabato, nimekuta wanawake wanakaa kushoto, wanaume wanakaa nini? Kulia, haba wale wenye wake zao. Na ukitaka kuishi maisha marefu, epuka wake za nini? Watu. Utakufa mapema. Na mtu mwingine hana nguvu za kiuchumi, anakuroga. Na ukishakuwa unafanya jambo hilo, Mungu anafanyaje? Unapigwa huko, nikuta kwa mara wanaita fusho Inaitwa fusho juu fusho. Kwa hiyo hepuka. Daudi lilimkuta jambo, sababu alikuwa na nguvu ya kifalme, Uria muita mwezi, si ndio? Lakini Mungu anawaadhibu hao wenye hela nyingi, sababu unajua akishachukua mtu mke wa mnyonge, mnyonge hana la kusema. Sasa Mungu anamtibu. Sasa huyu alikuwa na kusudi akawa mfalme wa Israeli. Sikia vizuri. Baada ya kufanya kile kitendo, akachukua mke wa rafiki yake wa yule mwanajeshi na wakaficha mwaka huu mpaka nalivyokuwa yule binti alivyokuwa mzinzi, akamtumia waraka, mfalme, nina mimba yako. Na mimba? Yaani maana yake bwana fanya unavyojua. Kwa hiyo akafanya mchakato wote. Wewe unalala na mkeo, hujui mkeo anakupangia mabaya. Maajabu eh? Ndio maana unataka kuoa ama kuolewa, fikiria mara ngapi? Nataka ili kanisa nirudishe mbinu ya zamani. Unataka kuoa, nendeni mkachunguze ule mji ukoje. Bwana asifiwe. Yule baba wa pale ni mtu wa namna gani? Mama wa pale ni mtu wa namna? Ukiona leo katika nyumba mama anatawala mume, hiyo usifanyeje? Ukiona kijana mume haheshimu mkewe, na yule kijana pale amezaliwa pale, anaona baba anagonga mama, na yeye anasema naam, atakugonga na nani? Na wewe. Na ukiona kijana haheshimu dada yake, haheshimu mama zake, usiolewe na huyo kijana. Ukiona binti haheshimu kaka yake, haheshimu baba yake, hawezi kukuheshimu. Charity begin at home. Charity begin at home. Leo vijana tamaa zimetuangusha kwa sababu unakurupuka. Fikiria, bora hata usiolewe au usioe, kwa sababu kwa nini uoe kesho uvunjike na ndoa yako? Vijana wengi leo ndoa ni mwaka huu miezi mitatu. Kuna mwingine alioa, rafiki yangu moja, ndoa wako honeymoon, wakapigana ngumi, mlinzi akawaokoa. Hata kwenye honeymoon si waga si mnapotezea kidogo kidogo, si ndio?
Sasa hao wakagongana kwenye paka, mlinzi akaokoa. Hiyo ndoa ikawa ni ngumu. Siku ya Sabato huyu anaenda kanisani mtumishi, mke anadeki nyumba, anaosha vyombo. Ni mateso, ndoa ishakufa. Kwa sababu wao walichaguana kwa tamaa. Akasema huyu ni mwimba kwaya. Kuimba kwaya si kigezo kwamba wewe ni mke bora. Bwana asifiwe. Ni matendo. Leo nafundisha mambo magumu. Mshamezoea tu kwamba ubatizo, kukiri Yesu ni mwana wa Mungu, sijui ni nini. Haya. Sasa hebu nisome 12:13 hiyo Samueli wa pili.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Ndio. Nimemfanyia Bwana nini?
Dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hutakufa.
Hauta nini? Kwa Daudi kwanza alijukumu mwenyewe, alipewa mfano kwamba kuna mtu alikuwa na kondoo wengi, si ndio?
Hutakufa.
Alafu mwingine na kondoo ambaye ananyonya pale na mkewe. Sasa mwisho wa siku akaja pata wageni, yule tajiri akachukua yule kondoo wa yule maskini akawafanyia karamu wale wageni wake. Daudi akapata nini? Hasira, akasema yuko wapi huyo mtu nimtende, anapaswa kuanguka leo mara moja. Akaambiwa ni wewe. Mimi tena? Akapewa siri yake alikuwa ameificha mwaka mmoja. Alichanganyikiwa. Lakini alivyokuwa mnyenyekevu ni mfalme, angeweza kumuua Nathani. Huyu kwenye Biblia kuna watu walikemewa dhambi wakaua. Tunafahamu? Kafahamu yule anaitwa Zakaria bin Barakia. Alimkemea mfalme akapigwa nini? Mawe mpaka kufa. Lakini Nathani akamwambia Daudi mambo hayo, Daudi akanyenyekea akapiga magoti, nimetenda nini? Dhambi. Lakini Mungu kwa sababu ya kitendo kibaya alichofanya Daudi. Kwanza ukisoma Zaburi 51:1-4 inasema, Mungu nirehemu, nimezitambua dhambi. Anatubu dhambi zake. Sasa sikia hapo tumalize. Daudi hakunyang'anywa ufalme wake. Hakunyang'anywa nini? Lakini msamaha haufuti nini? Matokeo ya nini? Ya kosa. Aliambiwa hivi, hebu nisomee andiko hili. Samueli wa pili 12 mstari wa 10 mpaka 13.
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako.
ndio, Upanga hautaondoka nyumbani
mwako. Kwa sababu umenidharau.
Kwa sababu umenidharau.
Ukamtoa mke wa Uria.
Ukamtoa mke wa Uria Muhiti.
Mhiti. Kuwa mke wako.
Kuwa mke wako. Tulie kidogo. Kumbe kuchukua mke wa mtu ni kufanyaje? Mmesoma andiko hilo vizuri? Kuchukua mke wa mtu ni kufanyaje? Hebu soma andiko vizuri.
Anasema kwa sababu umenidharau, ukamtoa mke wa Uria Mhiti, kuwa mkeo, kuwa mke wako.
ndio, ndio, Kumbe ukichukua mke wa mtu umefanyaje? Umemdharau nani?
Mungu.
Hivi ukimdharau Mungu inakuwaje? Yaani ukimchukua mke wa mtu umemdharau. Na leo vijana wengi kiohoji mitaani, sio ndo mambo unashikilia? Ndio maana taifa limekuwa chungu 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 chungu. Vijana leo anafanya kila mambo hayafanikiwi, alafu analalamikia Samia. Kabla ya Samia hajakuwepo, jipime, ulikuwa una ziki hizi au ulikuwa unazo? Maana kuna wengine walikuwa na ziki kuanzia kipindi cha Mwinyi, lakini analalamikia nani? Samia. Wakati wa Mkapa ana ziki, wa Kikwete ana ziki, si ndio? Wa Magufuli ana ziki, alafu anasema Samia amempa nini? Angalia ni mambo gani uliyoyatenda. Maana kuna watu kwenye tawala zote hizo wana maisha mazuri na hawafanyi kazi serikalini, lakini wapo hapo wanauza mboga mboga, wana magenge, lakini wanasomesha na wamejenga nyumba. Uongo kweli? Wewe ni maneno tu mtaani, hamna kazi. Oh, wewe sio nini? Rais sio mfanyaje? Yaani wewe kila siku vijiweni ni manunguniko kuanzia asubuhi mpaka nini? Yaani wewe huongei solution. Ni mtu wa manunguniko tu. Unajifanya mwenye haki. Kuna wengine pia wanapenda kutokana na wenzao, si mashoga, si ndio? Lakini nchi hizi zinakopa kwa hawa hao. Kuna kitu kibaya ambacho tumekitenda hapa. Baba zetu walikitenda, nasi tumepata ganzi la meno. Bwana asifiwe. Upanga maana ya upanga hautaondoka haimaanishi upanga wa chuma ukae nyumbani mwake, bali migogoro, umwagaji damu, huzuni, vita vya kifamilia havingeisha katika nyumba ya nani? Ya Daudi. Na ni mtu wa Mungu, tuko pamoja? Sikia vizuri mambo yaliyotokea baadaye kwa Daudi. Mtoto aliyepatikana kwa Bathsheba alikufa. Andiko nimeweka hapo. Alifanyaje? Alikufa. Kama ilikuwa ni Daudi afe, maana alikuwa amejihukumu mwenyewe. Lakini kwa rehema Mungu akafanya mtoto mchanga afe. 2, Amnoni ambaye ni kijana mkubwa wa Daudi alimbaka Tamari dada yake. Maana Amnoni alikuwa ni mtoto wa mama mkubwa, Tamari mtoto wa mama nani? Mama mdogo. Si ni ndugu hao? Hivyo ukabaka mtoto wa mama yako mdogo? Siwezekani. Ehe. Na baba ni huyu. Akambaka dada yake. Afu akamchukia, akamfukuza. Na hapa ile somo nataka nifundishe vijana wale ambao wanafikiri kwamba uasherati ndio upendo. Upendo si tamaa. Upendo ni kanuni inayokuwa. Tuko pamoja? Upendo ni kanuni inayokuwa. Na mke wako huwezi kumpenda pa eti uko umemaliza hapo. Upendo unakuwa. Ndio maana leo kuna watu walioana hawajuani. Uongo kweli? Unaletewa tu mke, huyu ni mke wako. Huyu mimi inakuwaje? Lakini unakaa naye na mnazeeka naye, unampenda. Lakini leo vijana leo wa tamaa, unamtaitini silali bila yeye. Sijui nikinywa nini na kuona. Baada ya tu ya kupata hicho anachokitaka, chuki inaanza. Mambo ni magumu. Na leo ndoa tumeanza na uzinzi uzinzi tu, uasherati uasherati tu tupu. Mambo yanatukuta magumu katika maisha kwa sababu tulipanda mbegu chafu. Na kama ulipanda mbegu chafu, usimlalamikie Bwana, jilalamikie nini? Wewe. Na kama hujaanza maneno, anza leo kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Absalom ambaye ni kaka yake, ni dada yake Tamari ambaye ni tumbo hili, akasikia uchungu, akaandaa salamu, akampiga mkuki Amnon kaka yake wa baba huyu mmoja, mama tofauti, katika sherehe. Daudi anapata habari kijana wake mdogo kaua kijana, na kabla ya hapo alipata habari mtoto wake wa kike mpenzi amebakwa. Hebu niambie, uso wako unaweka wapi? Na ni mfalme. 4, kuna mambo leo yanatokea katika jamii nafikiri ya ajali, hamna, kuna chanzo. 4, Absalom akamwasi baba yake na kutaka ufalme. Andiko nimeweka hapo. Akampindua baba yake akakimbia katika nchi ile. Alafu akuishia hapo, akachukua masurio baba yake akalala nao mbele ya Israeli. Daudi ametoka kule, ufalme ulivyorudi, akawatenga wale wadada. Maana nao kwa wana nidhamu. Mtoto analala na wake za nani? Za baba yake. Huyo ni Daudi tunamsoma katika Biblia. 5, vita vya ndani na msukosuko ya kifalme iliendelea hadi uzee wake. Ukisoma maandiko chini hapo. Mtoto wake mkubwa Amnon akataka kumpindua Sulemani. Kwanza babake yuko hai, akajitangazia ufalme. Yaani babake hajachagua mrithi. Nani anaitwa si Amnon, Adonai. Adonai akajitangaza kuwa nani? Mfalme, baba yake akiwa hai amezeeka kitandani. Na Daudi akafanya mpango haraka haraka, akamteua Sulemani. Sulemani ameteuliwa, Amnoni baadaye tena anataka kuchukua ufalme ule kwa namna nyingine. Sulemani akamuua kaka yake Adonai. Ni jambo dogo hilo? Migogoro ya kifamilia ni machungu. Hiyo ni kamba kwa sababu ya dhambi hii. Hebu niambie, tamaa moja tu, tamaa hii, tamaa. Na hicho kitendo ni kidogo sana, uongo kweli? Lakini kikafanya gharama kubwa kwa familia ya Daudi, mtumishi wa Mungu. Ila alikubali matokeo. Nafikiri somo langu limeisha, eh? Asante. Sasa somo langu limeisha hapo. Sasa turejee vizuri. Haya ni maneno yanachoma, yanaumiza sana. Happy Sabbath, Happy Sabbath tu ambao mnasema Happy Sabbath. Sasa kwa kumaliza, ni kwamba tumeona kusudi la Mungu kwetu, si ndio? Namna ya kulitambua ama kulipata, na pamoja na hilo ukilipata na kulipoteza kwa namna ya uzembe wa kutokutii, si ndio hivyo? Asante. Kuna mtu ana swali kabla sijafunga? Ana swali lolote ambaye anasema hapo mtumishi sijaelewa, au ana mchango ambaye anataka kuchangia? Nitoe nafasi hiyo. Hata kwa mtandaoni kama mtu ana swali anaweza akauliza. Mpe mic. Uko naomba slide?
Nitatuma hapo kwenye, baada ya hapo nitatuma hizo slide. Kuna mtu ana swali? Wangapi mmeelewa somo hili? Nyosha mkono. Bwana asifiwe. Tukajirekebishe. Na hapa kwa wale ambao tushapoteza kitu ambacho tumebaki nacho, tuanze kuomba, kuombea wale watu ambao kama ni watoto, sawa sawa, Kama ni marafiki, kama ni jamaa, tuombe ili tuanze na Bwana upya. Mungu ametupa kipawa, Mungu ametupa nafasi ya kubadilisha kile ambacho tumekiharibu, hata kama kina gharama baadaye. Si bora ugharamike kwa muda mfupi. Kumbuka Petro alimkana Yesu mara ngapi? Kumrudia Yesu ilikuwa ni analia tu, ilikuwa ni changamoto. Lakini Yesu akampokea. Hata Paulo, kupigwa kwa Paulo kuna huku, usifikiri Paulo alikuwa anapigwa hivi hivi. Paulo jua aliua watu wengi. Yale yalikuwa yanampata Paulo. Wewe huwezi kuua watu wote alafu no usiguswe. Ndio maana ulikuwa unamchambua tu peke yake. Yuko na kina Timotheo na nani? Kina Sila wanashika yeye tu. Njoo hapo wanagonga yeye. Kwa sababu walifanya mambo mengi mazito na mabaya. Kwa hiyo kuna mambo leo yanatugonga katika maisha kwa sababu tumekuwa chanzo. Mtu kama Yusufu alipata changamoto za kusukuma ndoto zake, si ndio? Lakini yeye maisha yake ya nafsi hakuna marudi ambayo alikuwa nayo. Kuna watu hawakuwa na marudi. Sawa sawa? Ila kuna watu walikuwa na nini? Na marudi. Marudi yale uliyoyafanya inategemea uliyafanya mangapi katika maisha yako. Mwingine alifanya moja, mwingine mbili, kila moja na gharama. Sasa kuna wengine maisha yao miaka 20 kafanya upumbavu tu. Miaka mingapi? Yeye ni upumba. Usitegemee eti miaka mingine 20 eti utaishi utakuwa unachuma matunda namna hii. Utakukuta hata magonjwa mengi yanatukumba kwa sababu ya maisha ya hovyo ambayo tulifanyaje? Tumepitia. Ulaji wa ovyo ambao wanatetea hawa, wana makansa mengi, wana magonjwa mengi. Hata kuna mmoja alinipigia juzi simu, mama mmoja mhubiri mkubwa tu huyo mama. Akaniambia, mtumishi, nimekusikia unaongea habari za Wayahudi kuja unachambua simulizi, ukaongea jinsi Wayahudi wanavyokula, wanakuwa na afya bora, wanaishi maisha marefu. Ukagusia masuala ya nguruwe na nini, nimeogopa sana. Mimi natafuna nguruwe kama mkate. Nakula yeye mayai sio namna gani hivi. Hapa nimeumuka mwili mpaka madaktari wanashinda namna ya kunitibu. Sasa nikasema wewe ukitoka hapo uenda kuambia washiriki kwamba pokea katika jina la nani? Yes, mimi nilimchana hapo hapo. Pokea kwa jina la nani? Akasema ni kweli kabisa. Afu kutoka hapo unakunywa kidonge. Ni unafiki. Akasema mtumishi, ni kweli, naomba unipe maarifa nitoke. Nikamwambia kutoka katika janga hilo ni ngumu kwa sasa. Utajitahidi kwa ABCD utapooza, lakini hautakuachia. Hatakuachia. Mimi kuna mama yangu alienda hospitali, kuna mpasta mmoja alikuwa anakula sana nguruwe. Anakula nini? Na akihubiri sana hizo habari za nguruwe. Hapo Muhimbili alikufa ana mafinyo finyo mwilini. Finyo finyo zinatembea, na wakasema zimetokana nini? Nyama ya nguruwe. Mamangu aliona hivyo alitetemeka sana. Na mamangu ni mtu wa hivyo pande hiyo, yeye alio kitu. Na hakuna binti yake analamba hiyo kitu. Na ni mtu huko, lakini anajua hicho kiona ni kizito. Ukisema nimekula miaka mingi na baba zetu na familia. Wengine sema tumevuta sigara miaka mingi. Si unatamba hivyo? Hata kama lijakuta jambo litamkuta nani? Mwingine. Nawe pia kuna sehemu utabananishwa tu kwenye sehemu. Kifua kimechoka. Kwa hiyo kila kitu kina matokeo yake. Unavyoishi leo ni matokeo ya nini? Ya kesho. Ukiharibu uchumi wa leo unaopandikiza leo, mtaji wako mdogo wewe kiasi ni kuula tu, ni kuula tu. Usitegemee utakuja kuwa na duka kubwa katika maisha yako. Kwa Mungu atusaidie tuweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu, alafu tukasaidie na watu wengine. Na haya masomo nategemea kuyaleta mara kwa nini? Mara kwa mara. Maana kuna vitu hivi. Kuna matengenezo na uamsho. Mara nyingi tunahubiri matengenezo, hatuhubiri nini? Uamsho. Uamsho ni kile ambacho kinachoma nini? Moyo wako. Unaweza ukajifunza mafundisho haya mengine hata moyo wako usichome, yani ukawa unasisimka. Tunafahamu kitu kama hicho? Yaani wewe unajua Sabato, unajua amri 10 za nani? Za Mungu, unajua mafundisho mengi mpaka ujio wa Yesu na taratibu zake zote na kila kitu. Lakini ukitoka hapo unawaka nini? Tamaa. Ukitoka hapo unakuwa unaziki ile ile. Yaani maisha yako hayachange. Yaani haibadilishi kukupa maisha kuwa tofauti kwa kujua viwango vingi vya matengenezo. Lakini cha kwanza kinachopaswa ni kuamsha roho yako. Bwana Mungu akaiamsha roho ya Zerubabeli. Tuko pamoja? Roho anasema na si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa roho yangu, asema Bwana. Haleluya. Tume Mungu atupe kipawa chake. Tufanye uamsho, tuanze upya katika matengenezo, itakuwa piwa hiyo sabato na vitu vingine vitakuwa safi mbele yetu. Basi baada ya kusema hayo tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neema yako na fadhili zako kubwa unazotutendea katika maisha yetu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Tumejifunza maneno mazito ya makusudi. Huenda tumeharibu hapo nyuma. Tumeacha makusudi yako. Tumehangaika na vitu vingine ambavyo havistahili. Tunateseka kiuchumi, tunateseka kiroho, tunateseka kwa mambo mengi ambayo Baba tumejiwekea mzigo wenyewe. Haiza wazazi wetu walifanya mambo yasiyofaa na hatimaye yanatupata. Tumekuwa mzigo wa kanisa, tumekuwa mzigo wa familia, tumekuwa mzigo wa nchi, tumekuwa mzigo wa koo na familia. Mkono wako leo ukatusikie, ukatuguse, macho yako yakatuone, sikio lako likasikie maombi yetu, ukapeleke mkono wako mara ya pili Bwana, ukajitwalie watu wako, yani sisi, ukatupe tena makusudi mapya. Wale wasiojua makusudi yao Baba leo wakayajua makusudi yao, na wale ambao tunayajua makusudi yetu tumeyaharibu hapa na pale, kayatakase upya Bwana. Tuanze upya. Tunajua matokeo ya kile ambacho tumekifanya nyuma ni ngumu kufutika, lakini katupe uvumilivu na kustahimili na kupita katika matokeo ambayo yako mbele yetu. Jina lako takatifu litukuzwe. Unapotumwagia kipawa cha Roho, wale ambao wako mahali hapa na wale ambao hawako mahali hapa, ndugu zetu, nao wakaangaziwe kipawa hiki, maana tumejikumbatia katika neema yako na kushikilia joo lako, pindo la vazi lako, ili zile damu za mateso ya kutotambua makusudi yetu, damu zile ambazo zimechuruzika kwa sababu ya makosa na dhambi na mambo mengine yasiyofaa, zikakauke leo kwa jina la Yesu. Unapotawanyika, mkono wako ukamshikilia kila mmoja. Amani kwa taifa la nchi na serikali ya nchi pia, pamoja na wananchi wote, ukatushikilie sawa sana fadhili zako, ili tuweze kuwa na utulivu kuifanya kazi yako katika nchi na nje ya nchi. Katika Kristo Yesu tunakuomba, amen. Mungu na awabariki na wakaribishe wote.